Habari vipenzi vyangu, karibu tena, karibu tena leo darasani. Jina langu ni Marietha. Karibu jiunge nasi katika mafunzo haya ya kupasi. Leo tutakuwa na somo la kupasi. Leo tunajifunza jinsi ya kupasi nywele ambazo hazina dawa zionekane kama zina dawa. Kwa hiyo hapo ambapo tunazinyoosha kama hivi, tayari tulishamuosha mteja wetu, tukazifunga mabutu matatu kama haya yanayoonekana hapo, lakini pia tukaanza kuzibodry. Tunazinyoosha kwanza kabla ya kupasi, unahakikisha unazinyoosha kwanza, zinanyoka vizuri kabisa. Wakati huo unapozinyoosha zinakuwa zinanyoka vizuri, then tunaingia kwenye hatua nyingine ya kumpaka mteja wetu mafuta. Tutampaka mteja wetu mafuta vizuri kidogo kidogo chini ya ngozi. Tutahakikisha mafuta yamekolea sehemu zote za ngozi yake. Hii inapelekea pia kusababisha kunyooka vizuri kwa nywele. Ukinyoosha nywele wakati haina mafuta, basi inapelekea nywele yako kuwa kama ni kavu, pia haing'ai vizuri. Kwa hiyo tunavyoweka mafuta kote, tunavyoweka mafuta chini ya ngozi, tunavyopaka mafuta pia kwenye nywele, inaturahisishia sisi kunyoosha nywele yetu vizuri na ikawa na muonekano mzuri zaidi. Basi utapaka mafuta kote vizuri, utasugua kama hivyo mwanafunzi wetu anavyosugua hapo. Ni vizuri kumassage ili mafuta yaweze kuingia chini ya ngozi. Ukishamaliza hapo sasa, utachukua tena bodrai yako, utabodrai tena kidogo ili mafuta yaweze kuingiliana kwenye nywele. Ni vizuri kubodrai tena mara ya pili. Kwa nini unabodrai mara ya pili? Unapobodrai hivyo unafanya nywele yako inakuwa na mafuta vizuri na inaingiliana pia mafuta vizuri. Kwa hiyo inafanya pia inaonekana kama ni laini, kwa sababu kumbuka hii nywele yetu ni natural. Sawa, tamnyosha tena kidogo kidogo kwa ajili ya kufanya mafuta yetu yaingie vizuri kwenye nywele. Utaona kama hapo unavyonyosha unapata tena muonekano mwingine mzuri zaidi. Basi hatua nyingine inayofuata sasa, atachukua pasi. Chukua pasi yake, atachukua pasi yake, ataonyesha kama hivyo. Yes, ni wanafunzi hao, na kila aliyesimama hapo lazima atashiriki zoezi hilo. Kila aliyesimama hapo lazima atapasi, atashika pasi. Utaona namna anavyoweza kuishika pasi, utaona jinsi anavyoweza kunyoosha. Kwa kila mtu atatouch aone. Na mafunzo yetu sisi ni kwa vitendo, kama hivyo ambavyo unaona ni kwa vitendo. Vibanio vizuri kabisa. Vibanio hivyo ni kwa ajili ya kubania nywele, na pasi yetu ndio hiyo hapo. Mwanafunzi furahia kabisa mafunzo yake. Basi taanza kunyoosha tapasi. Huko ndio kupasi. Unachukua nywele ya mteja unaiweka katikati ya hiyo pasi, unainyoosha kama hivyo kidogo kidogo. Wakati unachukua, unapoiweka hapo katikati, hakikisha unaibana pasi yako kama hivyo ambavyo tunabana, then unaivuta kuelekea upande wa chini. Hivyo ndivyo tunavyoipasi. Utaweza kuona nywele yetu ilivyoonekana vizuri kabisa kama ina dawa, wakati ni natural. Okay, basi wakati wanafunzi wangu wanaendelea kupasi, nipende kukaribisha katika chuo chetu cha urembo ambacho tunatoa mafunzo mazuri sana. Kozi ambazo zinapatikana hapa ni makeup, kusuka, malemba, kuwashing, kuseti, saluni yote kwa ujumla. Nipende kukuambia karibu unufaike na mafunzo haya. Wanafunzi wengi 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 wamenufaika na mafunzo haya. Na pia unaposoma katika chuo chetu, ukitoka katika chuo chetu, lazima sisi kama chuo tukutafutie ajira. Kwa nini? Tuna uhakika na mafunzo tunayotoa katika chuo chetu. Kwa hiyo ukijiunga na Marietha School of Beauty, basi una uwezo wa kusoma mafunzo yako vizuri na ukapata pia na cheti, chuo kimesajiliwa. Lakini achilia tu hiyo kupata cheti, na una uwezo wa kupata ajira moja kwa moja. Lakini pia tunawafundisha wanafunzi wetu namna ya kujiingizia kipato. Tunawafundisha wanafunzi wetu jinsi ya kuongea na wateja. Kwa hiyo nipende kukuambia wai, nafasi ni chache, Na tunafundisha kwa weledi, tunafundisha kwa viwango vya juu, tunafundisha kwa standard ya juu. Kama hivyo unaweza kuona pasi ambazo tunatumia ni za kisasa kabisa, madarasa yetu ni ya kisasa kabisa, walimu wapo wa kutosha. Karibuni sana Marietha School of Beauty. Basi tangu awali hapo nilikwambia hao wanaotufanyia hapa ni wanafunzi. Ni wanafunzi wa Marietha School of Beauty, walikuja hawajui kabisa, lakini kama unavyoona ni kwa vitendo, wanafanya mazoezi yao kwa vitendo na wananufaika kiukweli. Kama hivyo wanafunzi wako darasani wanafurahi, wanacheka, sawa, ni kufurahi pia na kusoma sio kitu kibaya. Kwa hiyo nimesema kila mwanafunzi hapa ataweza kushika kitana chake, ataweza kupasua mistari yake vizuri kabisa, na ataweza kushika pasi yake, aone jinsi ambavyo akipasi nywele ya mteja wake itavyokuwa. Okay, karibuni sana, karibuni sana katika madarasa yetu. Chuo ni kizuri, chuo kimesajiliwa, kinapatikana Mabibo, Dar es Salaam. Kwa namba zetu za simu unaweza ukatupigia kwenye namba hiyo inayoonekana hapo kwenye screen. Nipende kuitaja namba yetu hiyo ambayo inapita hapo kwenye screen. Inaanzia na 0655396829. Karibuni sana kwa mafunzo mazuri na ya uhakika, mafunzo mazuri na ya uhakika. Karibuni sana Marietha Beauty School. Sasa basi, wakati wanafunzi wetu wanaendelea kupasi hapo, kama hivyo ambavyo unaona wanapasua mistari kidogo kidogo, wakati unapasi usikate mistari mikubwa mikubwa. Kama hapa mwanafunzi wetu amekata mistari mikubwa kidogo, kwa hiyo hii hapa itamsumbua. Ngoja tuone. Amekata mistari mikubwa kidogo, lakini wewe usikate mistari mikubwa. Kwa makosa kama hayo yanafanyika, ndo ufundishaji, ndo kusoma kwenyewe. Kwa hiyo unatakiwa ukate mistari midogo midogo. Kwa nini unakata mistari midogo midogo? Wakati unakata mistari midogo midogo, inakupelekea kunyoka kwa nywele yako vizuri na inakuwa haikusumbui, kwa sababu ukikata kubwa zina tabia ya kujifunga huku mwishoni. Mwishoni kabisa huku zina tabia ya kujifunga, lakini ukikata kwa kiasi kidogo basi haziwezi kujifunga. Okay, karibuni, karibuni kwa mafunzo ya uhakika, karibuni kwa mafunzo mazuri, mnajifunza kwa vitendo, kwa nadharia. Sawa. Atachana. Wakati anachana, unajua kwa nini imekuwa ngumu hapo? Kwa sababu alikata kubwa. Kama awali nilivyokuambia, ukikata nywele kubwa itakusumbua. Basi itamlazimu akate nywele kidogo kidogo. Nywele unapaswa ukate kidogo kidogo ili kwamba zisikusumbue huku mwishoni kwenye ncha. Basi taendelea kunyoosha hivyo, wanafunzi wote watapita hapo kunyoosha hiyo nywele, kila mtu atanyoosha kipande chake. Tutaona vizuri aliyefanya vizuri zaidi ni nani, tutaona pia. Okay, na mwisho kabisa hapa tutaona muonekano wetu wa mwisho. Muonekano wetu wa mwisho tutauona mteja wetu ambavyo atakuwa amependeza. Chelewa, nafasi ni chache. Karibu kuchukua fomu yako, ujisajili na upate mafunzo mazuri kama haya na unufaike na mafunzo mazuri ya uhakika. Karibu sana, nipende kuwakaribisha. Tuna madarasa ya jioni, tuna madarasa ya asubuhi kuanzia saa 4 mpaka saa 10 na kuanzia hiyo saa 10 mpaka saa 3 usiku. Hata wewe mfanyakazi ambaye unafanya kazi, unajiona kwamba muda wangu asubuhi ni wa kufanya kazi, lakini je, nitaweza vipi kusoma wakati wa jioni? Usisite, na wewe fursa imekufikia, una uwezo wa kusoma jioni wakati umetoka kazini. Karibuni sana Marietha School of Beauty. Hapo sasa tutaona ni muonekano wetu wa mwisho ambapo atamchana bobu. Atakata hapo wei, kwa mbele hapo atakata wei, atanyosha nywele zake vizuri, ataendelea kuzibana. Wakati anachana hapo nyuma kwa nyuma huku utaona anapoingizia chupio. Okay, ataweka chupio zake taratibu hapo. Akishamaliza kuweka hizo chupio zake, basi inakuwa ni muonekano wa bobu. Unaweza kuona bobu yetu nzuri kabisa Hawa ni wanafunzi wameweza kufanya kitu kizuri kama hichi. Na pia wewe ambaye una saluni, usisite kututafuta, tupigie kwa namba zetu hizo hapo zinazoonekana kwenye screen. Unahitaji mdada, tutakupa mdada mwenye maadili yote, anayejua saluni yake vizuri, anayejua fani yake vizuri, aliyoisomea kwetu. Katika mitandao ya kijamii Facebook utatupata kwa jina la Marietha School of Beauty, lakini pia Instagram tunatumia ile ile Marietha School of Beauty, na YouTube unapata hivyo hivyo Marietha School of Beauty. Karibuni sana, karibuni kwa mafunzo mazuri na ya uhakika. Asanteni sana. I hope umeenjoy the video. Kama una comment yako, umependa, kuna chochote unaweza kutushauri, basi unaweza kutuachia comment yako hapo chini, tutafurahi sana. Kama pia unapenda kufundishwa style nyingine ambayo ni mpya, unaweza ukatuandikia kwenye comment hapo, Madam Marietha, tufundishe style hii hapa, nitawafundisha kwa uzuri kabisa.
Huu ndo unakuwa ni muonekano wetu wa mwisho. Hapo mwanafunzi wetu atazichana nywele zake vizuri kabisa, alafu atapasua wei. Wei anapasua, wakati anapasua hiyo wei ataendelea kuzinyoosha vizuri kabisa, alafu anamalizia kwa kubana kama bob. Hii style inaitwa ni bobu. Yes, utaona anapochomeka chupio zake vizuri kabisa. Na huu hapo ndo utakuwa ni muonekano wetu wa mwisho kabisa. Utaona kama hivyo mteja wetu amependeza vizuri kabisa. Sasa basi, kwa wale ambao wana hofu ya kusema kwamba nimeshindwa kusoma asubuhi labda na karibuni sana mjifunze kwa vitendo. Chuo chetu kinapatikana Mabibo msikitini. Kwa wale ambao wanafanya kazi lakini fursa pia imewafikia, unaweza ukafanya kazi na ukatoka kazini na ukaja ukajiunga na ukajifunza vizuri kabisa, kwa sababu pia tuna madarasa ya jioni. Okay, karibuni sana Marietha Beauty School. Kwa mawasiliano zaidi mnaweza ukatupata kwa namba zetu hizi hapo zinazoonekana kwenye screen ni 0655 396829. Karibuni sana Marietha School.